Ulimwenguni kuna mamilioni ya brandi za biashara, lakini ni chache tunazofahamu historia nyuma yake. Na leo nakuletea historia ya brandi maarufu katika biashara ya chakula, hasa kuku wa kukaanga, Kentucky Fried Chicken almaarufu kama KFC. Hii ni stori itakayobadili mtazamo wako kuhusiana na umri na mafanikio na kukupa moyo kuwa unaweza badili maisha yako katika umri wowote ulionao. Bado hujachelewa. Kisa hiki kimejaa kushindwa, maumivu na mafanikio, lakini pia nitakumalizia na namna mwanzilishi wa KFC alivyoshtakiwa na wamiliki wa mgahawa huo. Inaweza ikakuchanganya kidogo, lakini utanielewa ukitazama video hii mpaka mwisho. Tafadhali jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele pembeni yake. Video hii iliombwa na mtazamaji wetu Chaka Ilembe, na mimi ni Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mpaka hivi sasa tunavyoongea, kuna migahawa ya KFC 25,000 duniani kote, na kwa wale ambao hawafahamu KFC ni nini, jambo ambalo ni kawaida kabisa, kwani mimi mwenyewe sikuwa naifahamu migahawa hii mpaka mwaka 2015. Hii ni migahawa maarufu duniani kwa kuuza kuku wa kukaanga na ilianzia huko nchini Marekani, na video hii ni maalum kabisa kukuelezea ni namna gani migahawa hii ilianza. Siwezi kukuelezea lolote kuhusu KFC bila ya kukupa kisa cha mwanzilishi wake, Colonel Harland Sanders. Sasa kwa kuwa tunaanza mwanzo kabisa wa maisha yake, tuache neno Colonel ambalo nitalielezea baadaye, na sasa tubaki na jina Harland Sanders. Mtu huyu alizaliwa siku ya tarehe 9 Disemba mwaka 1890, hivyo ni juzi tu ilikuwa kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa. Alizaliwa huko eneo la Indiana nchini Marekani, katika nyumba yao iliyokuwa mashambani. Sanders alipokuwa na miaka 5 tu, baba yake alifariki dunia. Hii ilimlazimu mama yake aliyekuwa na watoto watatu jumla aanze kufanya kazi ili kukidhi mahitaji ya familia. Mama yake alitafuta kazi za kupanda mashamba na kumenya viazi katika viwanda. Katika wakati ambao mama yake alikuwa kazini, Sanders alitakiwa kuangalia wadogo zake katika mambo mbalimbali ikiwemo kupika. Hivyo akiwa katika umri mdogo kabisa alikuwa na ujuzi wa kupika vizuri. Alipokuwa na miaka 10 tu akapata kazi katika shamba, lakini akafukuzwa kazi kwa kuwa alitumia muda mwingi kucheza na mifugo badala ya kufanya kile kilichompeleka. Mama yake alikasirika sana na kumtamkia maneno yaliyomuuma sana. Sanders akaamua kuwa makini katika maisha yake, lakini huo ulikuwa mwanzo tu wa migogoro yake katika maeneo ya kazi. Akiwa na miaka 12, mama yake akaolewa na mwanaume mwingine ambaye hakutaka kuwa na watoto wa kambo, hivyo akawa akiwatesa sana. Hii ilimlazimu Sanders kuondoka nyumbani kwenda kutafuta maisha, na hapo akiwa na umri wa miaka 12, kumbuka, akapata kazi katika shamba lingine. Kazi hiyo ilimlazimu kuamka asubuhi sana na kwenda kulisha mifugo, kisha ajiandae kwenda shule, na atakaporudi alifanya kazi yoyote atakayopata. Ratiba hizi zilikuwa ngumu kwa kijana mdogo kama yeye, lakini pia hakupenda shule, hasa masomo ya aljebra, hivyo akaacha shule akiwa na miaka 13. Katika miaka yake ya ujana, Sanders alifanya kazi nyingi sana. Alishawahi kufanya kazi kama mtu wa mauzo, mkunga, kondakta, muuza matairi ya gari, mtu wa bima na alishawahi kuwa mwanajeshi katika jeshi la Marekani na kituo chake cha kazi kilikuwa Cuba, lakini akafukuzwa jeshini baada ya kugundulika na miaka 15, umri mdogo kabisa ambao mtu haruhusiwi kuwepo jeshini. Sanders alikuwa akifukuzwa kazi mara kwa mara. Alipofikisha umri wa miaka 18 akafunga ndoa na mke wake wa kwanza aliyeitwa Josephine. Wawili hao walikuja kupata watoto watatu pamoja. Sasa alikuwa na familia, hivyo ilibidi apambane kupata pesa ya kuihudumia. Akaamua kusoma kozi fupi ya sheria kwa njia ya posta, lakini ndoto zake za kuwa mwanasheria ziliishia njiani baada ya kugombana na mteja wake wakiwa mahakamani. Jambo hilo liliharibu sana sifa yake, hivyo hakuweza tena kuendelea kufanya kazi hiyo. Baadaye akapata kazi katika treni, nayo hakudumu nayo, akafukuzwa. Hii ilikuwa too much kwa mke wake, hivyo akaamua kuondoka na watoto na kurudi nyumbani kwao. Jambo hili lilimuumiza sana Sanders, ambaye aliwahi kukiri kuwa aliwahi kujificha kichakani akitaka kwenda kuwateka watoto wake kisha arudi nao nyumbani, lakini kwa bahati nzuri alienda kuongea na baba mkwe wake na wakayamaliza.
Ndoa yao haikupata utulivu kwa muda mrefu sana, kwani mwaka 1947 Sanders alikuja kumpa talaka mke wake baada ya mtoto wao wa kiume kufariki. Hivyo hawakuweza kuyabeba maumivu kwa pamoja, waliishia kugombana na migogoro ya hapa na pale, mwisho wakaachana. Sanders akiwa hana kazi na amefikisha umri wa miaka 40, alienda kutafuta kazi nyingine. Akapata katika kituo cha mafuta fulani na baadaye akapata kazi katika kituo cha mafuta cha Shell. Akiwa hapo akakumbuka ujuzi wake wa kupika, hivyo akaandaa meza ya watu sita na akawa akipika chakula kwa wateja wanaokuja kununua mafuta. Wakati huo hakuwa akiuza kuku, kwani ingechukua dakika 30 kukamilisha oda ya mteja. Lakini wakati huo teknolojia ya pressure cooker ilikuwa imeingia na wengi walikuwa wakizitumia katika masuala ya mboga mboga. Sanders akagundua namna ya kupikia kuku. Baada ya majaribio mengi, akaweza kupika kuku ndani ya dakika 8 hadi 9. Wateja wakaanza kuongezeka wakitaka kula kuku wa Sanders. Siku moja akapata oda ya kuku 500, na kwa kuwa wateja hao walikuwa wapya, akajaribu viungo ambavyo hakuwahi kuvitengeneza hapo kabla. Kuku hao wakawa watamu kuliko alivyowahi kutengeneza, na tangu hapo viungo hivyo vikawa viungo vya kuku zake, na akaviita viungo 11 vya siri. Nilikuahidi nitakujulisha kuhusu jina la Colonel, na huu ndio wakati mwafaka. Mwaka 1935 gavana wa eneo la Kentucky, ambapo ndipo mgahawa wa Sanders ulikuwepo, alitoa jina la Colonel kama heshima kwa Sanders kwa mchango wake katika masuala ya chakula eneo hilo, kwani watu walikuwa wakitoka majimbo mengine na kwenda kula chakula katika mgahawa wa Sanders. Hivyo hii iliongeza utalii katika mji huo. Ndipo hapo Sanders akaanza kuitwa Colonel Harland Sanders. Mpaka kufikia mwaka 1937 mgahawa wake ulikuwa maarufu sana, hivyo akaongeza jengo na kufungua mgahawa na motel ambapo wateja wengi waliweza kukaa. Biashara ilienda vizuri sana, lakini kwa bahati mbaya mwaka 1939 mgahawa wake ukaungua. Alipoujenga tena hakukuwa na wateja, kwani vita ya dunia ilikuwa imeanza. Vita ilipoisha akaanza tena biashara, lakini tena kulikuwa na tatizo. Barabara iliyokuwa inapita nje ya mgahawa wake, ambayo ndio ilikuwa inasababisha wateja wengi waje, ikabadilishwa na kupelekwa sehemu nyingine. Hivyo Sanders akaanza kukosa wateja, ikabidi auze jengo lake na sasa akawa hana mgahawa. Wakati huo alikuwa na umri wa miaka 65, lakini hakukubali kukata tamaa. Hivyo akaamua kubeba presha kuka zake kwenye gari na kuanza safari. Akawa akikuta mgahawa, anamwomba mmiliki awapikie kuku wahudumu wake, wakiipenda basi anakaa siku 2 akiwapikia wateja, naye atapata sehemu fulani ya mauzo. Sanders anadai alikataliwa mara 1009 na baadaye akaanza kupata watu waliokubali ofa yake, na alipopika tu wateja walikuwa wakimiminika wakiulizia kuku wake. Mafanikio makubwa aliyaona baada ya kukutana na tajiri aliyeitwa Pete Harman ambaye alikuwa na migahawa mingi, na alipokubali kupika kuku wa Sanders, mauzo ya migahawa yake yalipanda mara tatu ndani ya mwaka mmoja. Mpaka kufikia mwaka 1975 kulikuwa na migahawa ya KFC 900 inayouza kuku wa Sanders. Sanders hakumpa mtu yoyote viungo vyake vya siri, bali alikuwa akituma mchanganyiko uliosagwa tayari. Naomba nikurudishe nyuma kidogo mwaka 1964 ambapo Sanders aliiuza kampuni ya KFC, lakini hata baada ya kuuza alikuwa akihusika nayo kwa namna moja au nyingine, kwani walikuwa wakimtumia kama sura ya kampuni hiyo, na watu waliowauzia walikubaliana kutobadili kiungo hata kimoja, na aliiuza KFC kwa dola za Kimarekani milioni 2 na makadirio ya kwamba hivi sasa ingekuwa dola za Kimarekani milioni 15. Mwaka 1971 wanunuzi hawa wakaiuza kampuni hiyo kwa pesa nyingi kwenda kwenye kampuni nyingine, ambapo kampuni mpya hawakusimamia makubaliano ya Sanders kwamba viungo vya kuku visibadilishwe, wao wakabadilisha. Sanders aliendelea kwenda kwenye migahawa ya KFC, lakini hakufurahishwa na kuku waliotengenezwa, hivyo akawa akiponda sana kuku hizo zinazotengenezwa akidai ni mbaya. Hivyo akafungua mgahawa wake mpya alioita kwa jina la mkewe, Claudia Sanders, Colonel's Lady Dinner House. Jambo hili liliwakasirisha wamiliki wa mgahawa wa KFC, hivyo wakamfungulia kesi.
Na yeye akawafungulia kesi kwa kutumia sura yake kwa kutengeneza kitu ambacho yeye hakukianzisha, akitaka kulipwa dola za Kimarekani milioni 122. Baada ya muda kesi iliisha, kwani walimalizana, huku Sanders akilipwa dola za Kimarekani milioni 1 tu na akabaki na mgahawa wake mpya ambao upo hadi leo. Mwaka 1980 Sanders alifariki dunia akiwa na miaka 90. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.